Karibuni kwenye YouTube channel yangu. Leo nawaletea mapishi ya jalebi.
Tutahitaji sukari, maji na limao cha kipande. Alafu na unga wetu wa jalebi tutahitaji unga wa ngano, maziwa na food color. Alafu hapa nimeweka sodium bicarbonate pinch hii na chapa mandazi ama baking soda pinch, yani zote nimeweka pinch pinch. Na hii ni iliki iliyosaga. Kwanza kabisa tutaipika syrup yetu. So tutatia sukari kwenye sufuria, alafu tunyunyizie na maji, kisha tubandike jikoni. Tutakoroga, tutaikoroga tuiache ichemke mpaka sukari yote ichanganyike ama idissolve. So kwenye sukari ya jalebi huiachi ikashikana sana ama mpaka ikawa mraba. Na ukitaka kujua kama iko tayari, unaichocha tu kidogo, alafu unaiona inateleza, lakini kiumbali. Hii ndio iko sawa hivi. So sukari yetu tayari, tutaiepua ipoe ili tupate kutengeza jalebi. So kwenye unga utatia rangi kiasi unachokipenda, inategemea unataka jalebi zako ziwe vipi. Ukitaka zipashe utatia rangi nyingi, kama hutaki ipashe utatia rangi kidogo. Kisha tutaweka iliki, ili unaweza tumia iliki ama mdalasini, na hii sodium bicarbonate na baking powder mchanganyiko. Kisha utie na maziwa. Maziwa utatia polepole, kisha utapiga tu kama unavyopiga pancake. Unapiga ukiongeza maziwa. Endelea kupiga mpaka unga ulainike. Unaweza kutumia hata maji pia, huwa si mbaya, unaweza kutumia kama hauna maziwa. So utaendelea kuupiga unga uwe kiasi hichi, usiwe mzito sana wala mwepesi sana, uwe tu kama unga wa pancake. Kisha utaumimina kwenye kidude, ama kama una piping bag pia ni sawa. Mimi nina hichi kidude kilikuwa cha mustard, so nakitumia kufanya jalebi. Wengine hutumia hata funnel, yaani kitu chochote kile waweza tumia, provided iwe ina nozzle ama sehemu nyembamba ya kumwagia wakati unapozichoma. Hii kidude changu kina nozzle hii nzuri, na unaweza ifunga na kufungua. So tutafunga alafu tuchome. So kwenye pani ya mafuta yaliyopata moto tutaanza kuzichoma. Utafanya ile shape unayoitaka. Unaweza kufanya marozi ama ukafanya tu hivi circles.
So zikishaiva angali zimoto, utazitia kwenye sukari ama syrup. Nilisahau kuonyesha kwenye syrup ilipoiva nilitia limau. Hapo nilisahau kuionyesha hiyo part. So utatoa zikiwa moto moto, tukizitia kwenye syrup. Tukiendelea kuchoma zingine. Jalebi zetu ready, ziko tayari na zimeingia sukari mpaka ndani. So tutaziplate, alafu tunaweza kutupilia dry fruits. Mimi nimekatakata tende, so tutatupilia tende. Tayari nzuri na ni tamu kweli. Naona sukari imeingia mpaka ndani, tamu sana. Na limao pia imekolea kwenye syrup, nzuri kweli. Unaweza kuzilia kahawa ama ukazilia kama unakula wali, vovote vile unavyopenda yani.